My friend bro, si wewe umeniambia umeoa. Demu wako wewe unaweza tolerate mtu ana cheat?
So haiwezi.
I've been loyal to this lady, my friend.
Nimecheat mara ngapi?
I've been loyal to this lady and my kid.
Umeipata?
Pana, achana na mimi.
Nakusaidia nini? Babe.
Achana na mimi. Achana na mimi bro.
Bro, si ungesimama kwanza?
Hapana. Wewe aende huko. Baki na yeye.
I have a kid, utakuja kumraise, utakuja kumraise.
Tuende tuone kama hapana.
Siendi. Wacha nibaki na wazazi wangu basi wanisaidie kumraise.
Huyo
Sijui, usiniulize mambo ya simu yangu. Nikupe simu ukae nayo. Inakusaidia na nini surely? Sasa mtoto wangu atakula nini? Mtoto wangu unataka mtoto wangu a grow up akiwa na wazazi? Eh?
unajua ni wewe
Unajua mali tumetoana na huyu waki wewe? Unajua wewe?
pole, mimi sikuwa
Tumetoana mbali 4 years, it's not a joke.
mtoto. Utalea mtoto akiwa na mama yake? Ama unatakaje?
Mi mtoto peke yake, mamake nampeleka wapi? Hii ng'ombe unaweza ipeleka wapi?
Wacha kuita mtu ng'ombe.
Hii ni ng'ombe.
Wacha nilikwambia una learn kuongea.
Ng'ombe ndio ilikuzalia mtoto.
Yeah.
Ng'ombe ndio ilikuzalia mtoto.
Yeah, si ng'ombe inazaa.
Ng'ombe inazaanga na nini? Na ng'ombe. Kwa hivyo pia wewe ni nini?
Mi ni ng'ombe pia. Ah,
Ni ng'ombe na ng'ombe. Mama yake ako shule ya pesa. Yeye na yeye ni shule ya matusi.
na kwenu?
Mnaelekea wapi?
Na kwenu?
Sisi ni amani tunataka.
Mikora tu ya pesa. Wewe na mamako.
Ni sawa.
Kibure.
Na kama mi ni mjinga basi wewe ni mjinga.
Mimi.
Kwa sababu ungekuwa umelala na mimi na ukazaa na mimi mtoto ukijua mimi ni mjinga.
Ndio. Ilikuwa by mistake.
Ulilala na mimi juu pia wewe ni mjinga.
Ilikuwa by mistake.
Ilikuwa hiyo kichwa yako imejaa tu uji. Unaongeanga tu pe, atu haikusaidiangi surely.
Hawezi usijaribu kuniambia story na uji wewe.
I'm even afraid aki mtoto wangu tu asichukue tabia zako ama kitu kutoka kwako.
Wewe unacheka nini?
So unataka ni
Mtoi nitalea. Juu mtoi ni wangu. Sasa alikuja hapa kwa kamera akasema mtoi ni wangu.
Na mtoto ni wangu.
Yeah.
Mtoto ni wangu.
Unless nikufe ndio mtoi ule.
Wewe anaweza umiza nini?
wacha bro. Wacha bro.
Usiwahi nitupia mdomo, unasikia?
Wacha.
Utafanya?
Wacha.
Usiwahi nitupia mdomo.
Utafanya nini? Si ufanye.
Wacha.
Usiwahi nitupia mdomo, unasikia?
Wacha bro. Wacha.
Usiwahi nitupia mdomo.
Wacha kupigana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up? What's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV na guys, leo niko na Ngwash na niko na Caro. And the reason of why we are here today is because Ngwash aliniambia anataka kumeet Caro. Caro had refused to come to today's set, but nikamwambia ni vizuri aweze kuja. Unajua hata yeye akiniambia nilete mtu huanga naleta, na every time ameniomba niweze kufanya kitu fulani huanga nafanya. Na leo Ngwash ameweza kuniambia kwamba anataka kumeet Caro na nikasema ya kwamba namleta Caro hapa waweze kuongea, sijui ni nini haswa wanataka kuongea. Na before tuende mbali, Caro, mambo?
Poa sana.
Uko fresh? Yeah, unaendelea vipi? Since we did tumekuwa tukifanya zile follow up, mkaongea na mamako, maisha imekuwaje? Wewe na mama mkoaje?
Sasa hii tuko na amani. Hata nilikuwa kwa juzi, kwa mama juzi.
Okay. Ni vizuri sana kuweza kujua venye watu, kujulia watu hali venye wanaendelea. Ngwash, mambo vipi?
Poa sana.
Yes, kuna allegation mingi sana zimekuja hapa. Actually, I wanted to call you for a private meeting tukuwe nawe, but nimesema here at Eastern TV sitaki tukuwe na any private meeting, nataka tuzifanye waziwazi, tuweze kuzileta kwenye meza, tunaekelea, tunaweza kuzichambua. I wanted to ask you before you call me kuniambia unataka kuona Caro. Zile allegation ambazo zimekuwa zikicome through, wewe, oh, mamako, inasemekana vitu fulani, kuna series sijui gani. Is it true ama ni mambo ya kuwekelewa?
Wewe unaiona aje?
Unajua mimi si mimi nafaa kuiona, ni wewe unijibu yes ama ni mambo ya kweli. Unajua usiponijibu ni kumaanisha ni vitu ambazo zimekuwa. Is it true or ni mambo ya kuwekelewa?
Juu mmekuwa majaji siku hizi, so itabidi tu muamini venye mtu yeah.
Okay then, fanya hivi, mimi sitakuuliza swali because hata nikikuuliza unaongea vibaya. Okay, wewe ndio mkubwa.
Nimejibu tu. Nimejibu tu.
Unajua mimi nilikwambia kitu moja, wewe uliniambia unataka kumeet Caro.
Yeah.
Na wewe unataka kujibiwa. Na mimi mwenyewe unijibu.
Hiyo nayo mi husema tu mi like hata sijui niseme nini. Juu hii story yote imeanza kukua imekuwa tu na ufala fulani na haijakuwa ikinibamba. Yeah, na juu mliamua ikuwe ni mbaya mbaya, itakuwa tu hivyo.
Why did you call me here? Wewe uliniambia unataka kuona Caro na nikakuja naye.
Yeah, nilikuwa nataka hiyo ujinga yenye alikuwa anaongea kuhusu sijui alikuwa anapewa pesa ndo sijui afiche vitu fulani. Ah, mi nataka mimi mwenyewe niambie hizo story. Juu sikuwa na expect atakuwa ataongeza ufala. For me,
Unajua nilikataa, ulikuwa umeniambia unataka kumeet Caro na huko sijui meet utampigia tu meet, na nikakwambia ni vizuri tu meet hapa. Na
of course mimi tu meet na huko na huko, lazima ingekuwa ni hapa.
Juu kama ingekuwa nina huko ingekuwa mbaya.
Mhm. Mhm.
Yeah.
So shida ni gani haswa?
Ningeshindwa kujicontrol.
Mhm.
Yeah.
Shida ni gani haswa?
Shida ya kwanza ni story na mtoi.
Mhm. Mhm.
Shida ya pili ni hiyo story na kuja kupatia mom lecture.
Mhm. Mhm.
Hiyo kitu iko ni bamba. Juu sikuwa siwezi mpatia chance ya kupiga mom lecture. No.
Carol, ulilecture mama ya Ngwash kweli?
Nimwambie ukweli.
Mhm.
Ukweli gani hiyo? Mbona hukuisema hivyo kuanzia day one?
Ukweli kwa sababu ilikuwa deal kati yangu mimi na yeye. Hata sijui unaingililia wapi wewe.
Deal. Wewe ni mkora tu wewe.
Wewe na mama yako mnafanana tu.
Mimi?
Eh.
Yes, unajua tu mtoto wa nyoka ni nyoka.
I'm even afraid. Like, I'm even afraid that wewe ndo baba mtoto.
Unasikia?
Like, really?
Niliwaambia hiyo character itaishi kukua kwenu. Na sio hapa ati niwabeg mwambie ati niwaambie mtalea mlee mtoi. Hapana. Mkisikia mtalea,
Nitamlea.
msikia nitalea, ni sawa.
Mtoto nitalea.
I don't care. Like actually I don't care anymore.
I know you don't care.
Yeah, so unajua hivyo.
Najua.
Good, good for you if you know that.
And it will cost you someday.
Cost me. Mimi niliwaambia hiyo story ya kushinda hapo mkinitishia ati sijui one day, one day, one day, one day. Nani amekwambia kama utakuwa hai ama utakuwa umekufa? Nani alikwambia? Yuko guarantee.
Unajua unaongeanga tu uongee.
Yeah.
Unajisikizanga kwanza? Surely. At times, you respect the people who you are with.
Mwataka niende shule nikafanya nifuzu kuongea ama ni aje? Juu niliwaambia hakuna kitu, hakuna siku hata moja nitai change. For you. Juu ya nyinyi na watu no, never, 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 never.
Sawa basi, si you change for the sake of Liam.
Hapana.
Imagine Liam akisema ati huyu ndo babake.
Pia ako na life, pia yeye ni ako na life yake.
Hata usikie aibu.
Na si lazima pia mimi nikuwe babake.
Oh.
Yeah. Hakuna mahali pameandikwa hivyo.
Ni ukweli, by the way.
Yeah.
Nitamlea nikiwa mama kama na babake.
Yeah.
Si lazima ukuwe kwa life yetu.
So you know like si lazima.
Yeah.
Na mbona mmekuwa mkinifuatilia hizi na hizi na hii ujinga yote? Unajua mimi hakuna mahali nilikuwa nimesema nataka kucome through kwa hizi cameras.
Si wewe ndio umeita hii meeting? Si wewe ndio umesema unataka kunioa?
Yeah, juu mliniweka kwa hii ujinga yote hii. Sijakuwa nikibambika.
Pia mimi sijabambika. Unadhani pia mimi nikufurahi na furahi kuona hii mambo yote imekuwa kwa kamera?
So nafurahia juu at least umegain pesa na ukasaidia watu wenu.
Pesa si kila kitu.
Pesa ni kila kitu.
Tumemsaidia nini? Tumesaidia nini?
Pesa ni kila kitu. Nani alikwambia pesa si kila kitu?
Pesa si kila kitu.
Nini hizi fanya? Niambie kitu moja pesa hizi fanya.
Inaweza nyima watu amani.
Amani na kujitakia.
Hebu angalia vile inatoshana, unafurahi. Unaona mimi nimekuwa mdogo.
Kwani ulikuwa unone?
Nilikuwa ninone.
Tukuchinje?
Ngwash, ulikuwa unaita Carol mujibizane hivi?
Imagine. Hakuna kitu anaongeanga ya maana huyu, matusi tu. Sijui ni shule alienda ama ni nini. Mama yake ako shule ya pesa. Yeye na yeye ni shule ya matusi.
Na kwenu?
Mnaelekea wapi?
Na kwenu?
Sisi ni amani tunataka.
Mikora tu ya pesa. Wewe na mamako.
Ni sawa. Hakuna shida. Tutarudishia hiyo pesa in fact.
Ukiwa na nini sasa? Mbona uanga mnashinda ukisema mtarudisha pesa? Uko na nini?
Pesa iko kwa account, pesa iko kwa account ya mamako iko kwa account.
Na si ati ungekula unone.
Nitakula basi, hakuna shida. Hata we ukule, we mwenyewe mwenye umekula hiyo pesa umenona umefika wapi? Nyi watu mnakulanga nyama kila siku.
Mi
Sijui mnakulanga nini.
sijakwambia.
Hii mwili yako umeupeleka wapi?
So nyama inakuuma.
Ni ile tu nashangaa. Yaani nyinyi pesa yenu hamtumiangi na kitu yote ya maana. Mtumie watu na pesa na kukula tu na magari zinapelekwa huku zinawasaidia na nini?
Yako umetumia na kufanya. Na mimi nilikwambia wewe usijaribu kukuja kwa personal na mimi. Niliwaambia from day one msijaribu kuingiza story na mama kwa hii story yote.
Na si wewe ndio umeita hii meeting?
Niliwaambia hivyo.
Na si wewe ndio umeita hii meeting?
Na nimeitana juu wewe ulianza kukua personal, kuanza kusijui kwa kuongeza story.
Mimi nilikuwa
Ile deal kama kulikuwa na deal ilikuwa na huko unafaa kuja kwa kamera kuongea hii story.
unaona?
Wewe ulikuwa unajua kuna deal?
Whether nilikuwa najua kama sikuwa najua, hapo anafaa kukuja kusema hiyo story.
Like mother like son.
Hey.
Wanafanana tu. Hii ni kabila tu moja.
Mimi nimekuuliza tu swali vizuri, nimekuuliza Ngwash.
Mnafanana tu.
Ulikuwa unajua kuna deal between Carol na mamako?
Siulize mjinga.
Sasa si wewe ndio umeulizwa swali, kwa nini mimi?
Sio ndio unafaa ujibu hiyo.
Na mimi niko mjinga wapi?
Nimekuuliza tu swali kwa uzuri.
Mtu amekuzalia mtoto ni mjinga?
Hiyo siwezi jibu. Hiyo siwezi jibu.
Mtu amekuzalia mtoto ndo mjinga?
Kwani kuna mahali nilikuwa nimekwambia unizalie mimi?
Yaani ngwash. Watu wengine hata si
Ujinga wako ndio ilikupeleka uzae, si mimi.
mimi si mjinga na usiniite mjinga tena.
Wewe ni mjinga.
Mimi si mjinga.
Nikuandikie. Nataka pen nikuandikie hivyo.
Na kama mimi ni mjinga basi wewe ni mjinga.
Mimi
Kwa sababu ungekuwa umelala na mimi na ukazaa na mimi mtoto ukijua mimi ni mjinga.
Ilikuwa by mistake.
Ulilala na mimi juu pia wewe ni mjinga.
Ilikuwa by mistake.
Ilikuwa by mistake.
Yeah.
Na unapiganianga mtoto kwa nini kama ilikuwa by mistake?
Oh, really? Eh.
Juu ile effort yote nimefanya kwa mtoto.
Mm.
Then uone kasi fulani kuja hapa
Si useme ni pesa ngapi nikurudishie? Pesa niko nayo.
Achanga ujinga kushinda kusema kwa story na pesa.
Niko nayo.
Umekuwa ukinifuatilia juu ya nini?
Nimekufuatilia wapi?
Ili
Mtoto ndo alikuwa nakutaka.
Na ziliona tu hii ujinga fulani tu ukisema story.
Na nilijua
Kwani kweli wewe unanga adabu? Juu how comes huyu msee anaongea story na mtoi, alikam through kwa hii kamera akasema story ya sijui mtoi ni wa Max.
Mm. Mm. Mm.
Yeah?
Mm.
Na kanionekana niko mjinga sana.
Mm.
Na mimi nilisema tu from the day one. Singekuwa mjinga sana kulea mtoto si wangu.
Mm.
Mamake akakuja tu the same same camera.
Mm.
Akasema mtu anaweza kuwa anasaidia tu mtoto yote.
Mm.
Yeah?
Mm.
So uoni ya watu vichwa zao ni mbaya. Watu wafikiri vizuri hawa. Nyie hamfikiri, wewe na mamako hamfikiri.
Ah, usiingize wazazi hapo.
Unaingilia hadi mamangu surely.
Yeah, wewe na mamako.
Ebu ingiza we, nimeingiza mamako wapi? Nimesema mamako ni mjinga mahali?
Niliwaambia
Kama unataka amani, ebu achana na mamangu.
wewe, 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 wewe na mamako.
Nitusi lakini usitusi mamangu. Na ulikuwa unatusaidia ukijua sisi ni ulikuwa unatusaidia ndio nini?
Ona, ona. Na huyo Riam. And I'm afraid heri Riam akuwe na kiburi lakini asikuwe mjinga kama nyinyi.
Hata ili mtoto wangu akuwe mjinga lakini asikuwe kama wewe.
That the only kitu ile kitu yenye naweza kuwa na afraid nayo. Wajua ilikuwa na kiburi kuwa na pesa kuliko kuwa na pesa na kuwa mjinga. Sasa nyinyi ni wajinga but bado wataka kuclaim mko na pesa.
Mm.
Samaritan, umeniita hapa mimi nikuje nitusiwe na huyu?
Ai, si kukuita mimi.
Utatu
Ngwash, mimi nilikwambia.
yeye kuangi tafadhali.
So,
Ananitusi hadi na mamangu.
Ah,
ulikuwa unataka mmetuko kwa
Ananitusi na unanitusi na mamangu. Hata ili unitusi mimi, lakini usitusi, usiingize mtoto wangu na usiingize mamangu kwa hizi stori zako.
mtoto wako. Wewe mtoto unajuaje? Alitoka wapi mtoto? Umesema ni wako.
Wewe mwenyewe ndo unajua. Wewe ndo mwenyewe ndo unajua.
Mimi si ungezi
Umekuwa na yeye lini? Unajua huyu mtu hata alikuwa analala kwangu siku ngapi? Alikuwa anaenda sijui kwa huyu msichana nimeona sijui umemleta hapa.
mm.
Nashinda nikimuuliza anaenda wapi, ananiambia sijui ni job. Kumbe hata umekuwa ukienda kwa huyo msichana wako.
Mm.
Hata sio mmoja by the for information.
Hebu sikia. Na sasa huyu mtu mnapelekana nani mjinga sasa kati yangu mimi na wewe?
Previously
Mtu hawezi kaa na mtu mmoja.
nilisema kama ni story na wasichana wenye wanataka uwanga na lala na wao ama wenye uwanga nafanya vitu zozote na wao, watakuja wengi.
Mm.
Yeah? Juu mimi hakuna demu yote ama msichana yote nishaifunga nikamwambia akuje anifuate ama anipende.
Mm. Mm.
Hao na ujinga wao, ukorofi wao ndio wangu wananifuata.
Mm. Mm.
Huyo akiwa mmoja wao.
Unafuata uko na nini?
Mm.
Ona.
Mm.
So yeye juu alitake advantage juu nimemsaidia,
Unafuata uko na nini?
Mm.
akaichukulia kama advantage, eh?
Mm.
Hangeweza kujiprotect.
Mm.
Yeah? Singetumia P2. Yeah? Na hiyo hizo mi huanga nawaambia wameze kama nini? Piltons, wameze kuzimeza.
Mm. Mm.
Yeah? Juu, yeah?
Inakusaidia na nini?
Mimi sio hao wasichana, sawa?
Mm.
Juu
Inakusaidianga na nini?
I respect
Mm.
siyuko interested, eh?
myself na ndio maana sikufanya hivyo.
Kushinda hapo nikilea watoto na wasichana wenye wana adabu, wana akili mzuri, yeah, magold digger.
Mm. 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 Mm.
Juu I believe sasa, now I believe hawa watu si ati ni mapenzi iko sahihi.
Mm. Mm.
Ni juu msee alikuwa na personal interest kwa life yake, alikuwa anataka nimsaidie, alikuwa anataka ni come through.
Mm. Mm. Mm.
Yeah?
Mm.
Na ile time nimekam kumsaidia ama msee akifeel nimemsaidia sana, sasa yeye ndo anakuja kunianika hapa ama kumaanisha mimi ndo ni mbaya.
Mm. Mm.
Yeah?
Mm.
Mbona hiyo story yote, story na pesa and whatever huanga inawauma hivyo? Kama singekuwa na pesa sidhani hii shit yote ingekuwa ina trend hivyo.
Mm.
Lakini juu msee ako tu afraid, hataki kutafuta pesa, hataki kufanya kazi, yeah?
Mm. Mm. Mm.
Anataka tu kuchukulia advantage, akuje hapo mshinde mkinianika, nionekane mimi mjinga.
Mm.
Unajua venye nilikuwa busy ndio uniite hapa we leo.
Mimi actually acha niwaambie, actually hii kitu
Ati unasema ati sijui ni mambo ya pesa. Ama unaona ni kama sina pesa?
hii kitu hii kitu hii kitu imenimake nikuwe so na courage fulani, eh.
Ni unaona sisi hatuna pesa familia yetu?
Mm.
Juu for one I know, na nilisema tu last time.
Mm.
Whether watu washikane mikono wafanye nini, I still remain with me. Nita remain kuwa mimi. Hakuna kitu itachange for information. So mi siwezi tishiwa na nyinyi for one. Yeah?
Mm.
Na hiyo utoto yote yenye umekuja kuja kuongea hapa, ukidhani hakuna place, hakuna place, hakuna place siwezi hakuna place naweza kupeleka ama kitu naweza wafanyia.
Wow, niko na utoto sasa. Utoto imeingia hapa. Samaritan, mimi umeniita hapa nishinda hapa nikitusiwa na huyu surely.
Na mi tulia, wacha unajua.
I can do anything to you To your
Mhm.
What can you do?
mom, to your mom, yeah?
Do it right now. Fanya saa hii.
Na watu wenu.
Mdomo tu ndo unakuanga nayo mingi, mdomo mingi. Na hata ujisikizangi chenye unasemanga.
Sawa. Wajonga mimi ni gangster.
Gangster wapi?
Mimi.
Umeua nani? Mbona hatujakuona kwa TV ukiwa umeua mtu?
Oh. Kwa wafikia wataka mimi.
Una mdomo, huyu mdomo tu ndo anakuanga nayo na mamake. Pesa, pesa na mdomo na kila zifanyi kazi.
Actually usijaribu kutaja mama hapa tena.
We mbona umetaja mamangu?
Usijaribu.
We mbona umetaja mamangu?
Mimi naweza mtaja, juu hakuna place utanipeleka.
Hata si hawezi mtupeleka mahali.
Mimi naweza kupeleka, naweza kupiga wewe. Na kwa siku hizi nitakuwa na entertain.
Utafanya?
Niliwaambia nyinyi mtakuwa kwanza mademo wajinga sana kuwa.
Utafanya nini? Utafanya? Niliona hadi utafanya fanya. Mdomo tu kutoka episode ya kwanza anashindaga akiambia watu sijui nitawagonga nitawafanyia nini. Umefanya nini?
So,
Umeua nani? Mbona hatujakuona kwa TV? Ati gangster.
oh, ulikuwa unataka nionekane kwa TV nikikua.
Gangster alafu ni sawa.
Nita make sure na kwa news utaonekana ama watu wengi wataonekana.
Ni sawa, ni sawa.
Abu acha vitisho. Acha
Hakuna, mimi sijui, hakuna
Vitisho, mi hata
vitisho bro.
vitisho ziko hapo.
sishtuki, vitisho. Si angekuwa ameua mtu. Ndio tukue tunaamini, tungekuwa tunasema Samaritan, hebu ona kuna kisa amefanya. Lakini mdomo tu ndio unakuwa nao mingi. Na kitu yenye anasema tu hata akwange akijielewa. Unakuwa ukijisikiza, hiyo kichwa yako imejaa tu uji. Unaongeanga tu pe, hatu haikusaidiangi surely.
Usijaribu kuniambia story na uji wewe.
I'm even afraid aki mtoto wangu tu asichukue tabia zako ama kitu kutoka kwako.
Wewe unacheka nini?
So unataka nilie bro?
Unacheka nini?
Wewe una mtu singi, mnatukanana, mimi nitacheka nilie.
Sasa so mimi nikitusiwa tu wewe unacheka.
Siwezi lia mimi.
Uji tu, uji. Hiyo kichwa yako imejaa tu uji.
Nilikwambia pia unafaa kupewa uniform.
Ya kufanya nini?
Sikia matusi. Uniform sasa inasaidia nini?
Wewe uliniita hapa nisikize matusi yenu.
Ufai kucheka, unacheka nini?
Ebu sikia. Sina kuambia kitu yenye anaongeanga hafikiriangi kwanza.
So unataka utusiwe nilie.
Unyamaze, ama umwambie nyamaze.
Ninyeme, okay sawa tukananeni basi mimi nikuwa hapa naangalia, okay tukananeni.
Mimi sijakuja hapa
Yeah, lakini sio
Nilie.
nitusiwe na huyu.
Nichukue handkerchief nilie because
ukicheka wewe.
Ni uongee kitu ya maana
you
Weka hiyo mikono chini, kasia wewe, weka hiyo
tujue. Ni uongee kitu yenye unafanya. Sieki. Mikono si ni yangu.
fanya hivyo tena.
Utafanya?
Fanya hivyo tena.
Utafanya?
Usifanye hivyo tena.
Utafanya nini?
Ngwash, wacha
Fanya hivyo tena.
Guys, wacha niguze.
hizo maneno zenye uko nazo.
Wacha niguze.
Unataka kuanza kupigana hapa? Mimi sitaki watu wapigane hapa.
Wacha niguze.
Sitaki.
Atafanya nini? Isipokuwa hizi vitisho vitisho za kurusha mikono hivi, hakuna kitu kingine anajuanga.
Sitaki hizo mambo zenye umeanza.
Niguze. Ndio utajua niko na mama na mtoto.
Unatakaje? Ulikuwa umeniambia nyamaza Karo, sitaki vita hapa saa hii. Sitaki vita. Ulikuwa umesema unataka kujua story ya mtoi. Ni nini ulikuwa unataka kujua?
Yeah. Kwanza mtoi nitalea. Juu mtoi ni wangu. Sasa alikuja hapa kwa kamera akasema mtoi ni wangu.
Na mtoto ni wangu.
Yeah.
Mtoto ni wangu.
Unless nikufe ndio mtoi ule. But as long as niko hai, mtoi nitalea.
Sasa kutoka mtoto azaliwe, isipokuwa pesa umekuwa ukituma na kuja kumuona now and then, nini ingine unaona umefanya?
Ananijua kama brother yake ama ananijua kama
Akujue ama asikujue, mtoto ako still young. Nitamchange na nimwambie mimi ndo babake na mimi ndo mamake. Utafanya nini? Mtoto ni wangu.
Me I'm capable of doing anything.
Okay, si ungekuwa umeshafanya.
Niliwaambia hivyo.
Si ungekuwa ushafanya.
I'm capable of doing anything.
You're capable with your words.
And you know I can go extra mile to do anything. Yeah? Na hiyo anajua hivyo.
Fanya.
Anaongea tu, anatupa kwa mdomo juu anafikiria kwa kutupa kamera.
Fanya.
How I wish tungekuwa place na yeye hivyo. Usikie kama anaweza tupa hiyo mdomo.
And that's why nilikataa.
Tumekuwa na yeye for all those years. Hajawahi nifanyia kitu. Si angekuwa amefanya?
Yeah, naambia kwa ukinitupia mdomo, si ndio?
Si angekuwa juu ulijua hii story after umeisikiza ama umeijulia kwenye ulijulia. Mbona ukuja hujui kwenye naishi? Ungekuja utufanyie venye ungetaka tukiwa na mtoto.
Mimi si of course siwezi harm mtoto.
Sawa, si ungenifanyia basi ama ufanyie mamangu.
Naweza harm creature kama wewe.
Okay, si ungetufanyia hivyo.
Unasikia?
Si ungetufanyia hivyo.
Wewe ningekuwa na haja na wewe, si mtoto.
The gangster. Si ungetufanyia gangster tukuone kwa TV.
Kwani TV, kwani kuna TV?
Si ujue TV kwa iko haiko.
Juu kila time unaongea tu story na TV.
Shida yako ni
Bro, wacha hizo maneno zenye. Abu acha nini kujibizana hapa.
Zamani na mimi nashangaa hata umeniita tu niongee na hii uji hapa.
Anataka huyu atakupiga bro, wacha maneno mingi.
Wajua kama wajua believe kama naweza mgonga.
Unataka kumgonga.
Mimi naweza kufanyia kitu.
Unaona ukitaka kurusha ngumi na mimi sitaki urushe ngumi hapa saa hii.
Si wacha nigonge Sama.
Hapana, sitaki aibu hapa.
Wachana na yeye anigonge, atanipeleka wapi?
Hapana, sitakubali hapa mpigana.
Hakuna place naweza kupeleka.
Fanya hivi Ngwash.
Hajai nipiga hiyo miaka yote, leo ndo atanipiga.
Fanya hivi Ngwash.
Ni mdomo tu na kurusha tu mikono hapa.
I'm not going to allow, sita allow hapa kukuwe na vita because of something yenye we can discuss. Nikuulize, uli confirm na ukasema mtoto ni wake. Na yeye anasema atalea mtoto. Utalea mtoto akiwa na mama yake? Hapo unatakaje?
Mimi mtoto peke yake. Mama yake nampeleka wapi? Hii ng'ombe unaweza ipeleka wapi?
Wacha kuita mtu ng'ombe.
Hii ni ng'ombe.
Basi nilikwambia una learn kuongea.
Ng'ombe ndio ilikuzalia mtoto.
Yeah.
Ng'ombe ndio ilikuzalia mtoto.
Yeah, si ng'ombe inazaa.
Ng'ombe inazaanga na nini? Na ng'ombe. Kwa hivyo pia wewe ni nini?
Mimi ni ng'ombe pia. Ah.
Ni ng'ombe na ng'ombe ile kubwa.
It's okay. Mi naweza kuwa mi ni ng'ombe basi, ng'ombe iko na miguu mbili, wewe niko na nne.
Eh. Ni sawa. Kwani ng'ombe inakuwa na miguu ngapi? Hebu ona kina ongeanga tu kitu ajui, anaongeanga tu aongee.
Mimi sijui hivyo. Unafaa ujue hivyo.
Ni ng'ombe gani uliona iko na miguu mbili?
So to make this matter so easy and so So understand, yani I make to understand.
Hadi uende shule usome English.
Wewe, acha nikwambie kitu moja.
Kitu tu unaongea, yani
Mtoto nitalea, lakini hii kitu
Si uipe jina.
nisiwahi kipata kwa life yangu.
Ipe jina. Ipe jina hiyo kitu.
Hivyo tu naweza sema.
Si uipe jina.
Politely. Yeah.
Si uipe jina. Yaani mtu hata respect.
Acha tu ni
Unabeba mtu mtoto miezi 9.
wewe ndo wa kwanza.
Alafu uko na mgani? Si umlete hapa tumuone.
Si unaona wameanza ku come through. Watakuja.
Hawana watoto.
Watakuja.
Hawana watoto.
Hawana watoto juu mi ndo na mi huanga na nani nitapata mtoto na mwenye sitapata na yeye.
Jue ndio Mungu.
Si sawa, kama you believe so. Unataka ni kuchange. Siwezi kuchange.
You guys, you're not, mimi mjanifurahisha by the way mnakuja hapa kujibizana, by the way, gosh.
Na hakuna mtu alikuwa anataka kuoleka. So unaweza ongea kama sile kwani ulikuwa unataka tu kuentertain.
Hey.
Yaani huyu akananga tu respect kwa mtu yeyote.
Sasa ni kwa mtu alikuwa respect siwezi kuwa nayo kwa watu kama nyinyi. Ah, okay, siwezi kuwa. Na actually kuna watu wana get vibaya ati sijui niliongesha mama sijui why. Mama alinizoea kitu ya kwanza, hivyo ndo mimi huanga naongea. Yeah. So nyinyi wengine I can talk the way I want. Hakuna usaidizi yenyu nataka na hakuna favor yote nataka, nilisema hivyo. So hamwezi kuja kuniambia venye nitakuwa naongea ama venye nitakuwa na handle issues zangu. I handle it the way I want it. Okay?
Sasa huyu mnaweza kaa na yeye hadi mpelekane na yeye wapi?
Tunakaa tupelekane wapi na wewe kwanza?
Mnapelekana wapi na yeye shwari?
Hatuwezi pelekana na wewe mahali.
Huyu hata siwezi taka, siwezi kupea mtoto wangu mle.
Utamlea, si niliwaambia hiyo character itaishi ikuwa hapo.
Na nimesema silei mtoto wangu sikupei na mtoto nakaa na yeye. Na Samaritan natoka.
Sawa.
Mimi huyu siwezi kaa na yeye tena hapa.
Unless niamue.
Tunaambiana nini na wewe?
I've noticed that you guys
Unless niamue mimi.
Tunaambiana nini na wewe?
are, nimeona kitu ya kwanza mlikuja hapa kushinda mkijibizana. Unaona? Carol, fanya hivi.
Amepata tu kiburi juzi huyu. Sijui ni ya nini kiburi yako nayo. Tumekaa na yeye hizo miaka zote hajakuwa hivi.
Si nilikuwa nakaa tu ni ulikuwa unanientertain hii ujinga yako. So
Kama niko mjinga ulikuwa unani entertain ama nilikuwa na kuentertain?
na actually and I feel so
Ulikuwa unani entertain juu pia uko na hiyo ujinga.
and I feel tu vizuri sana.
Huwezi kaa, hakuna siku yenye kushaikaa mtu mwerevu na mtu mjinga.
At least
Wote wawili lazima wakuwe kitu moja.
nilikulipa unientertain na hii ujinga yako.
Unaweza nilipa wewe. Wewe
Wewe na familia yako mmeni entertain na hiyo ujinga yenu.
tunakuentertain juu ya nini? Wewe ndio umetujoin kwa familia yetu ndio ukakuwa mjinga kama sisi.
Yeah, so mimi nikawajoin. Kuna kichwa mzuri, mimi hakuna mahali nimewajoin.
Kichwa yangu ni mzuri, heri yangu haina uji kama yako.
Yeah.
Na mimi sitagombana na yeye tena hapa, nimeenda. Mimi sitashinda hapa nikigombana na mtu mjinga hivi.
Usijaribu kusema, usijaribu
Usiwahi niitie ujinga kama hiyo na mtoto nakaa na yeye.
kuniambia hivyo, unasikia?
Bro, wacha kumnini.
Usijaribu
Sasa ni nini
Wacha,
kuniambia hivyo.
ufanye? Wacha afanye Sama.
wacha.
Usinijaribu hivyo. Wewe nakupiga,
Wacha.
Anafanya nini? Wacha afanye.
Ngwash, wacha.
wewe unaweza mpiga hedi huyo aanguke huyo.
Wacha, wacha na hedi.
Hedi peke yake, peke yake ndo unajua.
Yeah.
Juu kukosa tu
Wewe hii
Hedi
kuelewania story ya
unasikia?
siku hizi inapiganangwa na
mtoi.
Unasikia?
Tulia bro.
mkono.
Wacha kupigana.
Wewe sikuwa tupia mdomo, unasikia?
Wacha kumuumiza. Wacha kumuumiza.
Za mpiga hedi ya. Wewe
Aniumizi, wewe anaweza umiza nini?
Wacha, wacha bro.
usiwahi nitupia mdomo, unasikia?
Wacha bro. Wacha.
Utafanya?
Wacha.
Usiwahi nitupia mdomo.
Utafanya nini? Si ufanye.
Wacha.
Usiwahi nitupia mdomo, unasikia?
Wacha bro. Wacha.
Usiwahi nitupia mdomo.
Wacha, wacha kupigana. Mwachilie.
Actually nimekuwa nikientertain sana nyinyi, msiko usiwahi nipiga.
Mwachilie, mwachilie mkono. Mwachilie mkono bro.
Sasa hadi watu wanaonaje? Wewe ni mwanaume mgani wewe?
Ah, wacha
Sasa
Na unaweza lea nani?
bro. Wacha bro. Mwachilie mkono.
nitalea wenye nataka.
Mwachilie mkono.
Si nikwambia, hebu angalia katoto venye kanishika hapa.
Wachilie mkono. Wachilie mkono. Yeye ni katoto. Tuna understand ni katoto.
Yeah. Pia wewe hebu angalia tu mikono.
Acha, haina shida.
Yaani unaita hadi huyu mtoto surely. Ni respect
Haina shida, niite mtoto
Unanishika hivi.
umefikisha wapi?
nini nini. Wacha bro.
Hizi mikono zenu naweza zivunja vunja, unasikia?
Wachilia, mwachilia. Unaweza tu.
Si uvunje,
Wewe ni mkali, wewe ni
Yeah.
vunja.
mkali. Wewe ni mkali, tumekutambua nini nini.
Ni mkali wapi?
Mwachilie. Mwachilie.
Wewe nitakuja behind the scene wewe.
Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie.
Unasikia?
Utafanya nini?
Ama nivunje tu mikono pia, unasikia?
Carol, nyamaza. Mwachilie.
Unasikia?
Bro, mwachilie. Mwachilie.
Nimejaribu kudefend ufanye nini?
Mwachilie. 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 With due respect, mwachilie.
Nyinyi wawili mchunge sana.
Mwachilie.
Unasikia?
Utatufanyia nini?
Mwachilie.
Mdomo tu ndo unakuanga nao mob.
Na actually
Mwachilie. Mwachilie.
Mbaki na yeye.
Fanya hivi Carol, enda. Enda, toka hapa. Ah, nipige mimi sasa. Sasa kaa ni mimi nipige.
wewe nilikwambia si
Nimejihumble juu ya huyo, nimejihumble juu ya Carol. Mimi wacha nikwambie kitu moja. Nilikwambia mimi I can do anything kutetea clients wangu, lakini si kuja hapa kushinda mkinini kujibizana na msee.
nilikwambia unaona mimi na wewe tupewe uniform. Wewe utapelekwa, kama nitapelekwa class 2, wewe ni nursery.
Ni sawa.
Yeah. Kuna unajua hivyo.
Ni sawa. Wewe ni sawa.
Kama mlikuwa mnaleta hizi issues zote mfikia mimi nitaji humble for you.
Fanya hivi, fanya hivi. Mimi sitaijibizana na mtu.
Ah.
By the end of the day.
Na usiwahi.
By the end of the day sitaijibizana na wewe.
Usiwahi.
Wewe nilikwambia wewe ni mkali, Igwe, I salute you. Wewe ni mkali.
At least
Unaona? Never argue with a fool because you'll be counted as one of the fools.
Don't call me a fool.
Director, kata hiyo kitu.
Don't ever call me a fool.
Kata hiyo kitu.
Usiwahi ni fool. Usiwahi Usiwahi niita fool.
Kata hiyo kitu. Ngwash, mimi siwezi jibizana na wewe. Mimi siwezi pigana na wewe. Tunaweza mi najijua. Una get?
Unaweza fanya.
Mi vita yangu si ya mdomo. Una get? Siwezi pigana na wewe hapa.
Na hiyo niliwaambia kama unataka mbaya mbaya, itakuwa mbaya mbaya.
Usiniambie, toka hapa. Cheki nani?
Unasikia? Wewe
Unajaribu kupigana na mimi? Unajaribu kupigana na mimi? Si ushuke chini.
Jiangalie.
Unapanda juu ndio uniambia ati unaweza Toka, niachilie Ngwash.
Niko juu.
Toka, shuka chini.
Nikwambia actually hizo tena sikia.
Shuka chini. Director, kata hiyo kitu.
Sikuji tena.
Si ukae, si uende.
Nasikia.
Kwa nani anako nini unafikiri uko nayo?
Nitakupiga hizo maboto wewe.
Mimi siwezi kubembeleza.
Niko na pesa, niko na pesa, niko na pesa, na hakuna pesa
Toka, pesa ni yako. Niachilie, pesa ni zako.
Wewe kwanza Umenimess sana by the way wewe.
Hakuna kitu yenye unaniambia. Nimekumess na?
Na hizi story zako.
Unataka tupigane?
Tunaweza. Nani ako na mtoi?
Unataka tupigane?
Nani ako na mtoi?
Uko na wengi.
Yeah. Actually, So at least umenotice.
Nipige. Nipige.
Na uchungu sikuwa pia ni mtoi wangu.
Mimi wewe unaweza zaliwa na mtu kama huyu, mtu arrogant kama wewe. Director, kata hiyo kitu. Kata.
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted.